Ibadallah, katika alama miongoni mwa alama za kuwa ibada zako zimekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhan, tizama hii aya katika suratul Baqara. Ikiwa wewe ni katika hawa, basi ni bishara kubwa twakupa ndugu yetu Muislamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametakabbal somo yako na amali zako. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa ibada ya saum kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ili mpate kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mkatekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo aliyokatazeni. Jiangalie baada ya Ramadhani, je, ni katika wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala? Je, ibada zako za mwezi mtukufu wa Ramadhani zimeingiza hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wako, ukawa watekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo? Ikiwa hili jambo huna, ndugu yangu Muislamu, basi ujue malengo ya somo hukuyapata, waliyadhu billah. Kimbilia katika kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kikweli, kwa sababu huenda ibada yako haikukubaliwa, waliyadhu billah.